Ya wasiwasi imeendelea kutanda katika eneo la Mochongoi, kaunti ya Baringo, huku ng'ombe 30 kati ya 1000 walioibwa jana wakipatikana. Viongozi wa kaunti hiyo wanaitaka serikali kupitia wizara ya usalama kuongeza ulinzi katika eneo hilo ili kupunguza visa vya wizi wa mifugo.
Sasa maskini ameingia kwangu, maskini ameingia kwangu.
Bernard Chebon, mkazi wa kijiji cha Lomoiwa, kaunti ya Baringo, ana masikitiko chungu nzima.
1015.
Kisa na maana, ng'ombe wake 35 ni miongoni mwa mifugo zaidi ya 1000 walioibiwa usiku wa Ijumaa katika eneo hilo la Mochongoi.
Hiyo ng'ombe alikuwa mimi nategemea ng'ombe yangu kufundisha naye watoto. Niko na watoto tatu wa sekondari. Saa hii tunatumia turungi. Ng'ombe yangu alikuwa nakamuliwa, ninauza maziwa pande nyingine, ninunua hata masabuni nini nini, tegemeo yangu.
Baadhi ya wakazi sasa wanahamisha mifugo wao waliobaki wakihofia uvamizi mwingine.
Nasikia saa hii iko Mukuri, iko Mukuri, ameteremka Mukuri. Watu wanatupikia kwa ng'ambo ile, ndio hii ameshukia Mukuri. Sasa kazi yote itafanyika wakati wote kwa hapo, kwa sababu kama ameingia Mukuri, ni nini nazuia asipikie hapo?
Manyumba iko ng'ambo ile.
Viongozi kutoka eneo hilo wanaitaka serikali kuwatuma maafisa zaidi ya usalama ili kushika doria eneo hilo.
Tumepata ng'ombe mpaka tukaona ng'ombe mahali iko na hakuna mtu anasabikia hapo, sababu miko mamukuri na machangili yamezingira hiyo mali.
Tunaomba serikali kwamba jinsi mlifanya Laikipia, kuja fanya hiyo kazi hapa sehemu hii, muondoe hao hapa.
Wao wako na security agents wengi hapa kwa mpaka, wako na ASTU, wako na GSU hapo kwa mpaka. Pande hii ya Lamaiwe sisi hatuna police units wengi.
Hali ya wasiwasi ingalipo licha ya ng'ombe 30 kupatikana kati ya mifugo zaidi ya 1000 walioibiwa Ijumaa. Emily Chebet, Runinga ya Citizen, Nairobi.